Another sad day. We are here at the airport again, now saying bye to another person. Another person who has made us happy and has been there for us, my aunt, Aunt Mso. Thank you so much. She has been with us all through, ever since everything that happened. And this very same airport is the airport I've been saying bye to people. And it's sad, but everyone has to go back to their lives, and so do I. But yeah, we are sad, but we are here. We'll support each other. We'll keep on calling, keep on keeping in contact. I mean, everyone that I've said bye to in this very same airport, I still call them. I still spend time with them on the phone, telling them, checking up on them. They also check up on me. So I believe that's the same thing I'm gonna do with Auntie Mso. Thank you so much for being here with us. Tumekupenda. We love you. And it's time to now say goodbye.
Be so empty without you, but well, I'll see you guys. See you later. Bye, guys. I love you. I'm hoping to see you soon.
Yes.
Right?
Yes.
All right.
Soon. We'll be there.
Good boy.
Guys, welcome back to another sad day.
So guys, Sky is saying hi to her auntie Mso. Anasema it's another sad day. Hey, it has got me unaware. It's another sad day. Mpaka nikashtuka. Nikashindwa ni sad day ya nini tena? Kumbe ni sad day ya kuaga auntie yake akirudi zake. Saa hiyo wako airport. Sasa anasema it's another sad day. Yani she was emotion, unajua ni kama huyu auntie alikuwa amewashikilia sana na tangu mama yao aondoke, na saa hizi naye anasema bye, so wanampeleka airport. So she was like, oh, it's another sad day. Ya hawa watoto kusema ukweli, kufiliwa na mama kwa hiyo umri ni ngumu sana. Mimi mwenyewe nilifiliwa na mamangu, but mimi sikuwahi hata kumuona. Heri wao walimuona, cause mimi nilikuwa 2 years vyenye wananiambia my mom, my biological mom akipass, alafu kulikuwa na step mother hapo, so this step mother ndo akachukua juu kwa juu kunilea, but this ones wameishi naye, waka have fun naye.
Hello. Hello, Jackie. Hello. Hello, Jackie.
As a mother uko hapo unaenda juu chini, ukitaka watoto wako waishi vizuri, and then all of a sudden unaacha wale watoto unaenda.
Hello. Hello, Jackie.
Eish, this thing Sky na Dan, sijui hii kifo ya mama yao, okay, ni watoto itawatoka, lakini si sasa, si sasa. Na venye alikuwa very close nao hawa watoto, hata ukiangalia hizo videos zenye alikuwa akifanya na hawa watoto wake nini, unaangalia kabisa, tunaona we hapa hata hawa watoto kama ni kusahau huyo mama yao, watakuja kumsahau kwa sababu death, cha kushangaza na kifo ni kwamba people will mourn, people will grieve, but at a certain period of time watu wanakusahau na wanakusahau kabisa, na inabaki kuwa story kwamba tulikuwa na mama. Kama mimi, it's a story now. I had my biological mom but I didn't see her. So wao pia itakuwa story, watakuja anza kueleza watu, unajua sisi tulifiliwa, mimi at the age of 13, Dan sijui alikuwa miaka ya Dan hata sikushika. Yeah, watakuwa wanaelezea watu, lakini kwa sasa ni ngumu. Huyu anti yao anaenda na wanasema it's another sad day. Thank you so much guys for always stopping by, na ninashukuru sana, tuna grow guys. Keep on supporting this channel and I appreciate. I don't take it for granted. It's a bye for now guys. See you later.